Shindana na shida zako unufaike, usishindane na mwenzako kwa sababu kila mmoja ana malengo yake. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, mtazamaji wa Kishki TV, karibu sana katika Street Daawah. Na leo Street Daawah imeibukia huku maeneo ya Chanika. Hapa ni maeneo ya Kinyamwezi jijini Dar es Salaam, Tanzania. Mimi naitwa Abdullahi mwana wa Maalim Mashi, nyuma ya kamera yuko Mari Salum Ng'anga. Leo nimekuja kuwa challenge Waislamu ambao wanapatikana katika mitaa hii, na swali langu leo, kuna tofauti kubwa sana kati ya miezi ya Kiislamu na miezi ya Kizungu. Miezi ya Kizungu inaishia na 29, 30 na 31. Miezi ya Kiislamu tarehe zake zinaishia kwa tarehe ipi? Hilo ndo swali langu la leo na jibu lake ni tarehe 29 na 30. Twende tukawasikilize watazamaji watasemaje. Yusuf Bwana, mimi nakuuliza swali, ukipata nakupa zawadi, ukikosa nakupa elimu. Upo tayari?
Niko tayari.
Miezi ya Kizungu hii Januari mpaka Disemba ipo inaishia na 29, 30 na 31.
Ndio.
Miezi ya Kiislamu huwa inaishia na tarehe zipi?
I say. Kwa kweli nimekosa zawadi.
Eh?
Nimekosa zawadi.
Pole sana. Bro, habari yako bwana?
Salama kwema.
Fresh, unaitwa nani?
Naitwa Emedi Mfaume.
Emedi nani?
Mfaume.
Emedi Mfaume. Miezi ya Kizungu si unajua Januari mpaka Disemba.
Ndio.
Ile inaishia na 30, 31, si ndio? Februari inakuwa 28, 29, sio?
Ndio.
Miezi ya Kiislamu sasa ule mfungo mosi mpaka mfungo tatu ile, ushanifahamu? Kwa maana ile Muharram mpaka Dhulhijja inaishia na tarehe zipi?
29 hadi 30.
29.
Hadi 30.
Asante sana bro, umepata. Na kama ambavyo nasema mtu akipata tunampa zawadi. Brother, zawadi yako hii hapa bwana. Bahasha, tuambie kuna nini humo ndani.
5,000.
Itoe sasa watu waione.
Yeah.
Hiyo ni ya kwako bwana, shukrani sana.
Haya, asante sana.
Neno lako Waislamu unawaambiaje kuhusiana na umuhimu wa kujifunza kusoma elimu ya dini yao?
Nasema tusome Qurani kwa sana ili tupate fadhila za Mwenyezi Mungu.
Asante sana kameramani, picha moja ya ukumbusho kwa sababu huu ni mshindi wetu leo. Asante. Naendelea kuzunguruka kuwatafuta baadhi ya watu wengine hapa. Bro, mambo vipi?
Fresh blaza.
Upo poa?
Poa sana tu.
Wewe unaitwa nani mzee?
Ali.
Ali.
Yeah.
Miezi ya Kizungu hii Januari mpaka Disemba huwa tarehe zake zinaisha 29, 30 na 31. Ile miezi ya Kiislamu ile mfungo mosi na kuendelea huwa inaishia na tarehe zipi?
Yaani mfungo mosi na kwenda inakuwa naisha yani tarehe 30. Tarehe 30 tu.
Tu Basi.
Eh.
Bro, umechemsha. Ile inaishia tarehe 29 au 30. Upo?
Yeah.
Chukua hiyo. Miezi ya Kizungu huwa inaishia tarehe 29, 30, 31. Miezi ya Kiislamu huwa inaishia na tarehe zipi?
40. 40.
Asante, pole sana. Miezi ya Kizungu ile Januari mpaka Disemba ipo ambayo inaishia na tarehe 30 na mwingine inaishia tarehe 31, si ndio? Na mwezi wa Februari inakuwa ni 28, 29, sio?
Ndio.
Miezi ya Kiislamu huwa inaishia na tarehe ngapi na ngapi?
Hapo nimefeli. Hapo nimefeli.
Wewe unafungaga Ramadhani?
Nafungaga ndio.
Huo mwezi ngapi unaandamaga mwezi?
Mwezi wa bana nimechemka.
Pole sana bana. Mzee atatusaidia huyo hapa. Mzee wangu, salamu alaykum.
Salamu alaykum.
Kheri, unaitwa nani mzee?
Rashid.
Mzee Rashid. Miezi ya Kizungu huwa inaishia tarehe 29, 30 na 31. Miezi ya Kiislamu huwa inaishia na tarehe zipi na zipi?
29 na 30.
Asante sana. Mzee wetu amepata bwana 29 na 30. Kama ambavyo tunasema mtu akipata tunampa zawadi. Zawadi yako hii hapa mzee wangu bwana. Naomba ufungue hiyo bahasha. Hiyo ni shilingi ngapi?
5,000.
Hiyo zawadi yako bwana.
Inshallah.
Asante sana. Picha ya kumbukumbu tupate hapa kwa sababu wewe umepata swali letu. Rashid Suleiman, miezi ya Kizungu huwa inaishia na 29, 30, 31. Hivi miezi ya Kiislamu inaishia na tarehe zipi na zipi?
Inaishia 29 na 30.
Takbir.
Allahu Akbar.
Mzee wetu amepata na tunasema mtu akipata tunampa zawadi. Zawadi yako hii hapa. Chukua bahasha yako hii hapa. Tunaomba uifungue. Kiasi gani hiyo?
5,000.
Hiyo ni zawadi yako bwana. Neno lako Waislamu unawaambia nini kuhusu umuhimu wa kujifunza ili uweze kujua dini yao?
Kujifunza dini ya Kiislamu ni muhimu kwa kila Muislamu. Unapojua jambo ndipo unapotekeleza wajibu wako wa dini.
Tamati ya Street Daawah leo kutokea hapa katika maeneo haya ya Kinyamwezi, Chanika jijini Dar es Salaam, Tanzania. Asante kwa wote ambao walikuwa nasi. Nyuma ya kamera alikuwa Mari Salum Ng'anga, mimi naitwa Mwana Mali Mashi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.